Mtazamaji wa UhondoTV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo na taarifa mbalimbali na story mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini pia ambazo zinatarajia kujiri. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa UhondoTV. Kitu ambacho kimeonekana kuzungumzwa kwa kiasi kubwa au story ambayo imeonekana kutrend kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusisha mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria ambaye ni Khalid Aucho, wengi wakipenda kumuita Jinja Master, midfield bora kabisa, midfield ambaye ameonekana kuwa superb kwenye eneo la midfield au eneo la katikati katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, lakini pia klabu ya Young Africans Sports Club. Sasa taarifa inasemekana kwa kiasi kubwa au taarifa inasemaje? Kikubwa endelea kuwa na Uhondo Michezoni, UhondoTV, uweze kujipatia matukio mbalimbali na update mbalimbali za kimichezo. Ni kwamba ni tetesi, bado haijawa taarifa rasmi au bado haijawa official kwa kiasi kubwa, lakini pia napita nao kama tetesi kwa kiasi hicho, kwa sababu ni story ambayo imeonekana kuzungumza kwa kiasi kubwa na watu wameonekana kuweza kugusia kwa kiasi hicho kwamba ni kitu gani maybe ambacho kimeendelea. Sasa UhondoTV tumeona niweze kuletea taarifa ambayo au kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans. Inasemekana kwamba Khalid Aucho ni mchezaji wa klabu ya Young Africans Sports Club, mpaka sasa hivi ni mchezaji rasmi au mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club, lakini pia inasemekana kwamba kuna moja kati ya timu ambayo inamhitaji mtu kama Khalid Aucho. Tunafahamu kwamba Aucho amekuwa superb, ameonekana kuwa bora kulingana na maybe na kile kitu ambacho amekuwa anakifanya, lakini ipo timu ambayo inamhitaji Khalid Aucho. Lakini pia kitu kingine ambacho nimeona niweze kugusia kwa kiasi kubwa ni kulingana na namna ambavyo inasemekana kwamba klabu ya Young Africans Sports Club ambayo inatokea Dar es Salaam Tanzania kwamba inapenda iweze kumpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia Sheikh Khalid Aucho, mchezaji bora kabisa, kiungo ambaye ameonekana kuwa superb, mwenyewe anasema kwamba apewe mkataba wa miaka miwili, na hiyo ni kama misunderstanding ambayo imekuwepo katika uongozi wa mchezaji, lakini pia uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club. Hapa naimaanisha viongozi ambao wanasimamia klabu ya Yanga, lakini pia viongozi ambao wanasimamia mchezaji, ambao kuna manager, kuna moja mbili tatu, viongozi wengi sana ambao wameonekana kuwa superb. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo inasemekana katika upande wa Yanga yenyewe inasema kwamba impe mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia upande wa Khalid Aucho inasemekana kwamba ni mchezaji ambaye anahitaji mkataba wa miaka miwili ili aendelee kuwepo. Lakini pia kitu kikubwa sana ambacho naweza nikakizungumza about Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa superb, ameonekana kuwa bora, na this time around tunazungumza kwamba anawaniwa maybe na vilabu vingi kutoka barani Afrika. Hii inatokana na ule ubora ambao amekuwa nao, exposure ambayo amekuwa nao, utulivu ambao tumekuwa tunazungumza kwenye eneo la katikati, lakini pia kujua namna gani ambavyo ameonekana kuwa superb kulingana na vitu ambavyo amekuwa anavifanya. Lakini pia talking about experience ya Khalid Aucho au uzoefu maybe wa Khalid Aucho, ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, amepita vilabu mbalimbali. Kumbukwe ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, lakini pia amekuwa anapata namba kwenye timu ya taifa ya Uganda, lakini pia yupo katika klabu ya Young Africans Sports Club. Bado naona kwamba ni mchezaji ambaye anaaminiwa kuendelea kuwepo katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria. Lakini nafikiri au about my suggestion, kutoa ushauri, Young Africans Sports Club tunafahamu ni timu kubwa, lakini pia ingeendeleza maybe kumpa mkataba hata miaka miwili, hata miaka mitatu, miaka minne, ni kitu ambacho kinawezekana kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, kwa sababu ni mchezaji ambaye naamini kwamba kile kitu ambacho amekuwa anakifanya lazima urespect kulingana na vile vitu ambavyo vimekuwepo. Nafikiri Khalid Aucho ni moja kati ya top talent midfield in Africa, lazima hicho kitu kizungumze kulingana maybe na ule ubora ambao umekuwepo. Lakini pia angalia kazi kubwa sana ambayo amekuwa anaifanya, especially kwenye eneo la katikati ambao kuna mtu kama Duke Abuya, kuna mtu kama Mudathir Abbas, na hii ni mifumo ambayo maybe Young Africans Sports Club ilikuwa inawalipa kwa kiasi kubwa. Kuna muda Miloud Hamdi ambaye alikuwa kocha wa klabu ya Young Africans Sports Club kabla hajatoka, namna ambavyo alikuwa Anaiongoza klabu hiyo, alikuwa anakuja maybe na three holding midfielders. Unamzungumza maybe mtu kama Khalid Aucho, Duke Abuya, Mudathir Abbas, na hichi kitu alikizidishia kwenye mchezo wa mwisho kwenye ligi ya NBC Premier League dhidi ya mtani ambao ni Simba Sports Club. Alikuja na three holding midfielders ambao nimetoka kuwazungumza, lakini pia kwenye mchezo wa final dhidi ya Singida Black Stars alikuja na three holding midfielders. Kwa hiyo ni kitu ambacho maybe kimeonekana kuwa spab, lakini kimeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Aucho kwangu mimi, to be honest, ni mchezaji ambaye bado nampa nafasi kubwa kuendelea kuwepo kwenye soka au kwenye ile current form ambayo tumekuwa tunaizungumza, modern football, kucheza ule mpira wa kisasa, kujua kitu gani ambacho anaweza akifanya kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Lakini pia ukijaribu kuzungumza maybe historia, ni mchezaji ambaye amepita maybe kwenye vilabu vingi, na nazungumza kwamba Young Africans Sports Club inashiriki kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye ana exposure ya hali ya juu kama Khalid Aucho. Kwa hiyo tuendelee kusubiria kitu gani ambacho kinaweza kikatokea katika upande wa Yanga, lakini bado naona nafasi ya Aucho kuendelea kuwepo ndani ya Yanga kulingana na ule ubora ambao umekuwepo. Sababu zingi ambazo zimekuwa zinatajwa, lakini bado unaona kwamba ni kitu ambacho upande wa mchezaji na upande wa klabu ya Young Africans Sports Club wanaweza kukaa sehemu moja na kuweza kusolve hii tatizo ambalo limeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo imekuwa inasemekana. Mtazamaji wa UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremia, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri usahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yatakuwa yanaendelea, taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo.